Kwa mpaka leo fedha haijarudishwa ya serikali, mimi nikisema nisichukue hatua, maana yake na wahujumu wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Longido, kwa sababu kuna huduma ambazo wangepata sasa hawatapata kwa sababu fedha zao ziko mikononi mwa wajanja wachache. Kwa msimamo wangu uko pale pale pale. Idadi ya watu ambao wamekula fedha hapa ni 27. Huyu bwana ametaja wawili, labda wamepelekwa mahakamani. Hawa about hawa 25 na wenyewe wamepelekwa mahakamani, na kama hawajapelekwa basi je, wamerudisha fedha zote? Na leo hapa lazima niondoke na watu hao waende polisi, wakisharudisha hizo fedha ndio labda wanaweza wakaachiwa, lakini hatuwezi kuendesha serikali kienyeji.
Maelekezo yako yote nataka yafuatwe, na mimi naagiza sasa OCD, watu wote wenye posi waliokuwa wanakusanya fedha hawa 27 wote wakamate na ufanye mahojiano nao leo. Leo wote waje kituoni wafanye mahojiano na serikali ili tuweze kujua ukweli wa fedha za serikali ziko wapi. Hawa viongozi hawa wa halmashauri ambao wamerudisha fedha nao waende watoe hayo maelezo kituoni, halafu baadaye taratibu nyingine zitafuata. Mkurugenzi atakuja kwa ajili ya kuyaweka sawa, kwa sababu milioni 79 zimefanya nini? Zimerudi. Lakini fedha za POS ambazo hazijarudi kwa wale ambao walikuwa wanakusanya, wote wakamate na tupate maelezo ya kutosha na hatua za kisheria zichukuliwe.
Ambacho sasa kinagomba kwa sasa ni zile za wale zile ambazo zimekusanywa na revenue collectors mbalimbali ambazo hazijalipwa.
Zizuiwe.
Kuna mmoja ana deni la, alikuwa na deni la milioni ngapi?
Kuna 13.
13. Kuna mtu anaitwa Masanja.
Unajua watu wako 27, kwa hiyo maana yake ni kwamba indicator ni kwamba hakuna nidhamu.
Ya ndio.
Wangekuwa watatu sawa. Mkuu.
Ni pamoja na wale ambao walikuwa wanasema na wale watumishi pale kwamba kuna ambao wameshachukuliwa hatua, lakini kuna wengine walikuwa hawajachukuliwa hatua, lakini tulikuwa tunaendelea kwa bana ili kuhakikisha kwamba fedha ile nani ile ya iliyotumika kwa ajili ya vikao sijui na nini na nini ile imerudi.